Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Leo tumekuja na maswali na majibu ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kuhusu vita vya Israel na Hamas. Lakini katika maswali haya pia una nafasi ya kutuachia maoni yako na mtazamo wako kwenye comment section na kuchangia jambo lolote ambalo unadhani watu wanapaswa kufahamu kuhusu vita hivi. Lakini kubwa zaidi ni je, kuna kikomo au ukomo wowote ambao unaonekana kufikiwa kufuatia mzozo huu tangu ulipoanza hadi hivi sasa? Je, kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba mgogoro huu utakwenda kumalizika? Lakini kubwa tunaona pia hapa hapa Marekani, Rais wa Marekani Joe Biden yupo mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vita hivi kwa sasa vinamalizika. Lakini kubwa zaidi, msukumo mkubwa nyuma yake ni uchaguzi wa Marekani. Na jambo lingine ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana ni kwamba Rais wa Marekani Joe Biden, kipindi ambapo vita vinaanza Oktoba 7 mwaka jana, baada ya kundi la Hamas kuvamia Israel na kuua watu 1200, Rais wa Marekani Joe Biden aliunga mkono na kudai ya kwamba hiki ambacho anakifanya Israel kuvamia ukanda wa Gaza ni haki yao, na kitu ambacho walikuwa wanakifanya ni haki ya kujilinda kutokana na kile ambacho Hamas walikifanya huko Israel. Lakini pia Marekani wakawa wanatoa msaada kwa Israel wa kifedha pamoja na vifaa vya kupigania kama silaha kuhakikisha kwamba wanapambana vita na kuhakikisha malengo yao ambayo Israel walikuwa wameyaweka basi yanafikiwa. Lakini sasa yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vita vinasimama, na kubwa zaidi, kama nilivyokuambia mwanzo, msukumo mkubwa nyuma yake Rais wa Marekani Joe Biden ni uchaguzi wa urais wa Marekani ndio ambao unamsukuma kuhakikisha kwamba vita hivi vinasimama. Lakini tuanze mwanzo moja kwa moja, Hamas ni nini? Hamas, shirika ambalo limeteuliwa la kigaidi na Marekani, EU pamoja na mataifa mengine ya magharibi, wanaliita kundi la Hamas kama ni kundi la kigaidi. Kundi hili lilianzishwa mwaka 1987 kama chipukizi la Muslim Brotherhood, vuguvugu lililojitolea kuendeleza itikadi kali za Kiislamu duniani kote. Malengo yao yameainishwa katika hati yao ya kuanzishwa ambayo inachanganya nadharia za njama za antisemiti na kutoa wito wa wazi wa kifo cha Wayahudi wote ulimwenguni. Wanahusika na miongo kadhaa ya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia wa Israel, ikiwa ni pamoja na milipuko ya kujitoa muhanga, kuchomwa visu na risasi. Wametawala Gaza tangu mwaka 2007 baada ya kuchaguliwa na kisha kuondoa kwa nguvu utawala wa Palestina. Hamas inapata ufadhili na usaidizi kutoka Iran ambayo mara kwa mara inatishia Israel na maangamizi. Rais wa Marekani Joe Biden anadai kuwa lengo la Hamas na wafadhili wao wa Iran ni kuzuia Israel kufanya amani na Saudi Arabia na mataifa mengine ya Kiarabu. Je, Waisraeli wa Kiyahudi si wakoloni? Na je, unyanyasaji dhidi yao haukubaliki kwa jina la kuondoa ukoloni? Jibu ni hapana. Kuwaita Wayahudi wanaoishi katika nchi zao wakoloni ni sehemu ya jitihada za kuwazoofisha utu, kuwanyang'anya haki zao na kuhalalisha vurugu na mauaji ya kutisha ya Oktoba 7 yaliyofanywa na Hamas. Israel ni nchi ya mababu ya watu wa Kiyahudi. Masimulizi mengine yoyote yanafuta miaka 3000 ya historia na utambulisho wao. Rekodi za kihistoria na kiaikolojia zinaonyesha kuwa Wayahudi waliendeleza ustaarabu wa kipekee katika eneo hili zaidi ya miaka 3000 iliyopita na wamedumisha uhusiano wa kina nao tangu wakati huo. Inawezekana kwa zaidi ya kundi moja kuwa na madai ya kiasili kwa ardhi moja. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuhalalisha mauaji ya Oktoba 7 yaliyofanywa na Hamas, wala kuwepo kwa Israel au sera au hatua yoyote ya Israel inaweza kuhalalisha mauaji ya kukusudia, familia nzima kuchukua watoto wachanga na wazee mateka, ubakaji au mauaji ya mamia ya watu katika tamasha la muziki. Je, Israel haidhibiti Gaza? Ni swali lingine ambalo watu wamekuwa wakijiuliza. Jibu ni hapana. Israel haidhibiti Gaza.
Israel iliondoa kila mwanajeshi na raia wa Israel kutoka Gaza mwaka 2005 kwa matumaini ya amani. Huu ulikuwa ni uondoaji wa upande mmoja, ikimaanisha Israel ilichukua hatua hii bila kwanza kutia saini makubaliano ya amani na Wapalestina. Kudai kuwa Israeli inadhibiti Gaza kunailinda serikali ya Hamas dhidi ya uwajibikaji wowote kwa ajili ya ustawi wa watu chini ya utawala wake. Mwaka 2007 Hamas walichukua udhibiti kamili wa Gaza baada ya kuchaguliwa kwa wengi. Tangu wakati huo mashambulizi ya mara kwa mara ya makombora kutoka Gaza hadi Israel na kuenea kwa silaha za magendo kutoka Misri hadi Gaza imesababisha Israel pamoja na Misri kuweka kizuizi ili kuzuia silaha kuingia Gaza. Licha ya vitisho vinavyoendelea kutoka kwa Hamas na makundi mengine ya kigaidi huko Gaza, Israel na jumuiya ya kimataifa zimewasilisha maelfu ya tani za maji, chakula, dawa, misaada na vifaa vingine katika eneo hilo kila wiki kwa miaka kadhaa kabla ya mauaji ya Hamas tarehe 7 Oktoba. Yaani Israel pamoja na mataifa mengine walikuwa wanawasilisha maelfu ya tani za chakula, maji, dawa na misaada pamoja na vifaa vingine katika eneo la ukanda wa Gaza, na hii ilikuwa ni kabla ya kundi la Hamas kufanya mashambulizi Israel tarehe 7 Oktoba. Wamarekani wengi wa Kiyahudi wanaunga mkono suluhu ya mataifa mawili na taifa huru la Palestina karibu na Israel, ambapo Wapalestina na Wayahudi wanaweza kuishi kwa amani bega kwa bega. Swali lingine bwana, ambalo watu wengi wamekuwa wamejiuliza ni kwamba Israel imeua raia huko Gaza, kwa hiyo wana tofauti gani na Hamas? Yaani kwamba mashambulizi ambayo Israel wameyaendesha, ushambulizi ambao wameufanya katika ukanda wa Gaza, mashambulizi ya ardhini na angani ambayo yamepelekea vifo vya Wapalestina zaidi ya 37,000, lakini pia zaidi ya 85,000 kujeruhiwa, na idadi kubwa ikiwa ni wanawake na watoto ndio wengi wamepoteza maisha. Ukiangalia hapa ni kwamba Israeli pia nao imeua raia huko Gaza. Je, kuna utofauti gani kati ya Israel na Hamas? Yaani ina maana nao pia kama wanafanya mauaji katika ukanda wa Gaza na wao waitwa magaidi, kuna utofauti gani na Hamas kutokana na mashambulizi ambayo Israel wanayafanya katika ukanda wa Gaza? Kila kifo Mpalestina au Israel ni janga. Hakuna shaka kuwa Wapalestina wameteseka sana kutokana na ghasia kati ya Hamas na Israel. Hata hivyo, kuna tofauti kubwa ya kimaadili kati ya pande mbili za mgogoro huu. Kundi la Hamas lilivamia Israel na kuwaua watu wasio na hatia, likiwalenga raia kimakusudi kwa kutumia ubakaji na unyanyasaji wa kingono kama silaha ya vita, kutesa watu binafsi na kuwakata miili. Hamas na washirika wake wa kigaidi waliweka maisha wa Palestina hatarini kwa kufanya kijeshi miji ya vitongoji vya Palestina. Magaidi wanarusha makombora kuingia Israel kutoka katika maeneo yenye msongamano wa raia, katika miundombinu ya kijeshi, katika misikiti, shule na hospitali. Wanawaweka watu wa Gaza moja kwa moja katika njia ya madhara, wakifanya uhalifu wa kivita dhidi ya Waisrael na Wapalestina. Katika baadhi ya matukio, makombora ya kigaidi yanayorushwa kutoka Gaza yanashambuliwa vibaya na kuwaua raia wa Palestina. Kinyume chake, wataalamu wengi wa sheria na kijeshi wameandika sio tu kwamba Israel hailengi raia kimakusudi, bali pia kwamba Israel inavuka matakwa ya kisheria kwa kuwaonya raia kabla ya kugonga shabaha zake. Hamas inawataka watu kupuuza maonyo haya ya Israel na kuwazuia kufika kwenye korido salama kufanya uhalifu wa kivita dhidi ya Waisrael na Wapalestina. Njia pekee ya kuzuia majanga haya ni kwa Hamas na makundi mengine ya kigaidi kuweka chini silaha zao, kuacha kushambulia raia wa Israel na kujadili amani. Hii ndio itakuwa solution pekee ya kumalizika kwa vita hivi. Swali lingine ambalo watu wamekuwa wakijiuliza ni kwamba hakuna mahali ambapo Wagaza wanakwenda kuhama, wanasukumwa baharini. Vita vinavyoendelea Gaza ni hali ya kutisha na tata sana. Israel ina ramani za kina zilizodondoshwa hewani na zenye maandishi katika Kiarabu, tafsiri ya Kiingereza na zinazoonyesha maeneo ya usalama na njia za uokoaji. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limekuwa likifuatilia kwa karibu mienendo ya watu katika maeneo 623 ya ramani kwa kutumia mawimbi ya simu za mkononi, picha za vyombo vya habari, machapisho ya mitandao ya kijamii, ripoti kutoka kwa mashirika ya kibinadamu na njia nyinginezo.
Mambo yanayozidi kutatiza: Hamas inarusha roketi kutoka ndani ya maeneo ya kibinadamu. Jeshi la Israeli lilichapisha ramani, picha za satellite na video inayoonyesha roketi 14 kwanza kuelekea Israel kutoka maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na eneo la kibinadamu la Al-Mawasi ambako raia wameingizwa kutafuta hifadhi. Gazeti la New York Times limethibitisha kuwa eneo ambalo Hamas inarusha maroketi huko Al-Mawasi hapo awali lilikuwa likitumika kama kituo cha mafunzo cha Hamas na lilitumika kufanya mazoezi ya kuruka kwa miale ya angavu kabla ya Oktoba 7. Je, Israel inaweza kukomesha hili kwa kuwaachilia wafungwa wa kisiasa wa Kipalestina? Kwamba solution pekee inaweza ikawa ni kuwaachilia wafungwa wa Kipalestina ambao wanashikiliwa na Israel. Mzozo huu hautatatuliwa kwa kuwaachilia wafungwa. Hamas inavutiwa zaidi na uharibifu wa Israel na kuua Wayahudi wengi iwezekanavyo. Hamas inaweza kumaliza vita mara moja kwa kuwaachilia mateka na kujisalimisha, jambo ambalo Mansur Abbas amewahimiza kufanya. Mansur Abbas ni mkuu wa chama kikuu cha kisiasa cha Waarabu nchini Israel. Shutuma za utakaso wa kikabila na mauaji ya kimbali. Waisraeli na Wapalestina wameteseka sana kutokana na vita vya sasa vya Hamas na Israel na mzozo mpana zaidi. Hata hivyo, shutuma dhidi ya Israel na mauaji ya halaiki na usafishaji wa kikabila ni za udhalilishaji na uongo wa zinazochochea chuki na migogoro zaidi. Neno mauaji ya halaiki lilianzishwa mnamo mwaka 1944 kuelezea mauaji ya kimfumo ya Wanazi ya kukusudia ya Wayahudi wakati wa Holocaust, mauaji makubwa ya kiviwanda ya Wayahudi milioni 6. Waisraeli pamoja na Wayahudi na wasio Wayahudi na Wapalestina wameongezeka na kwa mamilioni tangu mwaka 1948. Hivi vita vya sasa vilianza kwa Hamas kuwaua kikatili raia wa Israel. Hamas ni kundi la kigaidi linaloongozwa na mauaji ya kimbali na viongozi wake mara kwa mara wameelezea kuunga mkono mauaji ya kimbali na mauaji ya kikabila dhidi ya Wayahudi. Hata hivyo, Israel imeweza kuwazuia Hamas kufanikiwa katika malengo hayo ya kutisha. Vita hivi ni vya kutisha kwa raia. Israel imesema mara kwa mara kuwa inapigana na Hamas na sio kuwalenga watu wasio na hatia huko Gaza kimakusudi. Vita hivi na migogoro ya hapo awali sio mauaji ya kimbali au utakaso wa kikabila. Hakuna ulinganisho kati ya mashambulizi ya Israel dhidi ya magaidi na juhudi za kutokomeza kabila zima kupitia mauaji ya halaiki. Hamas inaweza kumaliza mzozo huu kwa kuwarudisha mateka ambao kwa sasa wamesalia mateka 116 waliochukuliwa mnamo Oktoba 7, kusitisha ghasia zake zote dhidi ya raia wa Israel, kukubali uwepo wa Israel na kujadili amani. Kama kweli kundi hilo lingetaka mustakabali mwema kwa Wapalestina, ndivyo lingefanya kwa nguvu zake. Kwa bahati mbaya, Israel haiwezi kuwafanya Hamas kuchagua maisha badala ya vita vilivyoisha, uharibifu na kifo. Hili liko wazi. Mtazamo wa upande mmoja ambao unailaumu Israel unajaribu kuondoa uhalali wake kama taifa na kuwakinga Hamas kutokana na uwajibikaji unaochochea mateso na migogoro zaidi. Hamas ni kundi la kigaidi kama jinsi ambavyo mataifa ya Magharibi, Marekani pamoja na nchi nyingine wamekuwa wakiwatema Hamas kama kundi la kigaidi, lakini kwa Wapalestina wao wengi wamekuwa wakiwachukulia Hamas kama kundi fulani la wapigania haki na uhuru kwa huko kwa Wapalestina. Na hadi hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba Marekani pamoja na mataifa mengine kwa pamoja wamekuwa wakishirikiana, Marekani, Qatar, Misri, wakihakikisha kwamba suluhisho linapatikana la vita hivi kumalizika na Israel kuondoa majeshi yake, lakini pia ukarabati wa Gaza baada ya hitimisho na vita hivyo kumalizika. Lakini pia jambo lingine ni kwamba kubadilishana kwa mateka kati ya mateka ambao wanasalia ambao wanashikiliwa na Hamas pamoja na wafungwa wa Kipalestina. Lakini hadi hivi sasa kiongozi wa Hamas wakati akihojiwa na CNN siku ya juzi ameshindwa kuthibitisha kama mateka hao 116 ambao wamesalia ni kama wako hai au kuna wengine ambao Wamefariki na bado ripoti zao hazijajulikana, lakini kubwa ni kwamba suluhisho linazidi kutafutwa ili kila kitu kiweze kumalizika. Na kama kuna lolote lile ambalo ungependa kushirikiana nasi kutupa katika mtazamo wako na maoni gani, uwanja wa comment section upo wazi kwa ajili yako, utuachie maoni yako. Lakini hili swali la rais wa Marekani Joe Biden ambaye mwanzo alionekana akiwaunga mkono Israel kwa 100% na sasa yupo mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vita hivi vinasitishwa. Kwako na maoni gani? Unaungana na wale watu ambao wanadai ya kwamba bila uchaguzi huenda rais wa Marekani Joe Biden asingebadilisha mtazamo wake? Nini mtazamo wako? Endelea kukaa karibu nasi na tuachie maoni yako. Hii ni Uhuru Media Online.